Ule msemo waliosema wahenga wa zamani kumbe ulikuwa una maana kabisa, kwamba wapendanao wakigombana basi we kitu ambacho inabidi ukifanye ni kushika jembe ukalime au kadili na kazi nyingine ambazo pengine zitakufanya uwe bize na usingilie huo ugomvi wa wapendanao. Acha wararuane mpaka wauane, watajijua wao wenyewe. Ila wapendanao wakigombana basi usijifanye sana kiherehere kuingilia na kuanza kushadadia kwamba waachane na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu wakikaa chumbani wakayamaliza, kesho ukiwakuta wanacheka, yatakushuka. Ndio kitu ambacho wametufanyia KAJALA pamoja na HARMONIZE. Right now story kubwa ni wawili hao kurudiana au KAJALA kumsamehe HARMONIZE na mapenzi yao kurudi kama ilivyokuwa hapo awali, na inadaiwa kwamba right now wako huko Zanzibari wakiponda raha na wanajiandaa kupiga piga yale mapicha ili penzi hilo liweze kurudi mjini kwa kasi. Na inasemekana kwamba huenda kwenye show ya HARMONIZE itakayofanyika mwezi Juni pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, basi KAJALA anaweza kutambulishwa rasmi au tukio kubwa sana tegemea linaweza kutokea kwenye show hiyo. Siku ya leo Diamond Platnumz nguli huyo muziki wa Bongo Flava na kiwasha The Cask huko jijini Mwanza, na right now tayari imekwisha anza ile PA, mji mzima umesimama. Kwa tuna show hizo mbili, Diamond Platnumz siku ya kesho tarehe 28 ya mwezi Mei atakiwasha pale The Cask jijini Mwanza, lakini pia HARMONIZE hiyo siku ya mwezi June anakwenda ukiwasha pale uwanja wa Uhuru kwenye ile show yake. Sioni promo mpaka sasa hivi, sijui kitu gani hasa kinaendelea, lakini kwa taarifa ambazo nimejuzwa na mmoja kati ya wataalamu wangu wa mambo wanadai kwamba KAJALA huenda anaweza kutambulishwa siku hiyo ya show. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo. Right now KAJALA amemfollow tena HARMONIZE. Waga wanaanzaga hivyo hivyo, alikuwa amemblock kabisa akamaliza akamwunblock, lakini pia baada ya kumunblock amemfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pengine PAULA alikuwa hajui kitu gani hasa kinaendelea, na uwezi amini baada ya KAJALA kuonyesha ishara kama zote kwamba right now ameelekea Kibra na huenda amemsamehe tayari HARMONIZE, cause tunaona watu wa karibu na HARMONIZE wakithibitisha hilo kwamba tayari KAJALA amekwisha rudisha majeshi. Naona mtoto wake ambaye ni PAULA hajaridhia hilo jambo, na sasa hivi inaonekana kabisa kuna ugomvi kati ya PAULA pamoja na KAJALA. Baada ya KAJALA kurudisha majeshi kwa HARMONIZE, PAULA inaonekana hataki, na uwezi amini amemunfollow kabisa mama yake ambaye ni KAJALA, hataki kabisa mazoea na mama yake. Lakini pia ukiachana kumunfollow, kwenye biography yake ile kwenye mtandao wa Instagram zamani alikuwa ameandika daughter of KAJALA Frida pamoja na Majani. Right now amemfuta kabisa mama yake kwamba yeye sio mtoto wa KAJALA Frida, ameacha tu daughter of Majani. Kwa hiyo inaonekana dhahiri kabisa PAULA hajafurahishwa na hicho kitu cha KAJALA kurudisha majeshi kwa HARMONIZE, na hataki kukubaliana na ukweli kwamba right now HARMONIZE anakwenda tena kuwa baba yake. Kwa nini? Kwa sababu ya zile skendo au sababu kubwa ya kuachana kwa HARMONIZE na KAJALA, as you know, ni baada ya HARMONIZE kumtaka PAULA kimapenzi, yani kumtongoza PAULA. Kwa hiyo PAULA inaonekana hajaridhia hilo jambo, na huenda maamuzi yao ya mama yake kurudiana na HARMONIZE hayajamfurahisha hata kidogo. Kwa hiyo kuna hicho cha KAJALA kurudiana na HARMONIZE, na kitu ambacho kinazidi kutuaminisha kwamba huenda wamerudiana ni watu wa karibu na HARMONIZE kuthibitisha hilo, lakini pia HARMONIZE mwenyewe amekuwa akithibitisha hilo kwa njia ambazo sio direct sana, lakini huenda kuna asilimia kubwa ya wawili hao kurudiana, na hiki kitendo cha PAULA kukasirishwa na wawili hao kurudiana mpaka kuamua kugombana na mama yake na kutoa ile utambulisho kwamba yeye ni mtoto wa KAJALA, ni kama ametoa kabisa, hataki kujulikana kama yeye ni mtoto wa KAJALA tena, na kuacha kwamba yeye ni mtoto wa Majani, producer Majani peke yake. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazito. Kitu ambacho KAJALA inabidi akifanye hapa ni kuchagua kati ya mtoto au mwanamume. Na imani kabisa hivi vyote ni vitu ambavyo vinampa furaha.
Mtoto wake ndo kila kitu, as you know, amekuwa akipambana since day one. Lakini pia huenda anampenda Harmonize, kwa hiyo anashindwa ashike kitu gani hasa. Lakini nahisi pengine wanaweza kuja kuyamaliza. I mean, Kajala akamweka chini Paula, akamwelewesha hivi na hivi, mwisho wa siku kinyongo cha Paula pia kikaisha, akaridhia Harmonize kwa baba yake wa hiari. Naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu uone namna gani wana maoni gani kuhusiana na hiyo issue ya Paula kumtoa au kumfuta Kajala kama mama yake tena. Mfano huyu anaitwa Husna anasema kwamba kinyago akichonge mwenyewe afu kimtishe. Anaitwa Beatrice Kasim anasema kwamba huu ndio ule muda wa bando linatumika kiuhalali kabisa. Anaitwa Cute G anasema kwamba anajisumbua tu, yule ni mama na mama hakosei. Anaitwa Lighter Music anasema kwamba mngekuwa na hela mnatafuta kama mnavyotafuta maisha ya watu kila kucha, saizi wote tungekuwa Anaitwa Chikopa Junior anasema kwamba kuna kiki moja matata sana inakuja, amini nakwambia. Anaitwa Official Zaich anasema kwamba shosho. Anaitwa Umo Lady anasema kwamba huyo mtoto anapitia makubwa kuliko umri wake. Hebu fikiria hapo, mapenzi yanamsumbua, penzi lake na Rayvanny linamsumbua, lakini pia mama naye ndo hivyo tena karudi kwa Harmonize. Anaitwa Zainabu anasema kwamba kakumbuka zima taa, ila huwezi jua, labda baba wa kambo kamtuma afanye hivyo ili wapate attention. Anaitwa Steve anasema kwamba watoto 2000 hawashindwi kitu, sema hii familia ya majani alipotea njia. Anaitwa Rola anasema kwamba we don't care. Anaitwa Sale Kidote anasema kwamba the end, mama ni mama tu. Anaitwa Shali TZ anasema kwamba ana haki ya kuchukia mtoto huyo, mama yake akili hana wala aibu, mimi ningehama kwake kabisa, hafu nimkomeshe kwa kukusudia huyo tembo natembea naye kusudi cause mama hajiheshimu. Anaitwa Prince Mo anasema kwamba hiyo bendera nyingine ni ya nchi gani tena hapo? Anaitwa Sofa Cover anasema kwamba kana wivu wako katoto, kisa kenyewe kameachwa kanataka wote wawe single. Anaitwa Rich Breezy anasema kwamba watajuana hao. Anaitwa Queen Rida anasema kwamba simtoe Insta tu na nyumbani kwake ahame. Anaitwa Official 8 anasema kwamba jamani, come one follow tena, angalieni come one follow kabisa. Anaitwa Faraj Nyo anasema kwamba hii tuite wivu au ni makasiriko. Anaitwa Mtoto Mzuri anasema kwamba aende tu basi aseme amejizaa, huyo ni mama yake tu. Tatizo watoto wa siku hizi wanawapangia maisha ya kuishi wazazi wao. Sasa unajiuliza, kwani huyu mtoto mwanzo namlea yeye ndo alinifundisha namna ya kulea? Kwa hiyo jamani, issue iko hivyo. Kajala amerudisha majeshi kwa Harmonize, lakini mtoto wake wa kumzaa ambaye ni Paula hajapendezwa na hicho kitu, na fita ni fita, fita imekuwa fita mula. I don't know kitu gani hasa kitafuatia, tusubirie tuone hii movie itaendaje endaje. Je, Kajala atachagua upande wa nani? Atamchagua mtoto au atamchagua Harmonize au mambo yatakuwaje kuwaje? We don't know, tusubirie tuone mwisho wa hii movie mambo yatakuwaje. Mwisho, I mean, kwenye kilele cha mlima mmoja ndiyo bottom ya mlima unaofuata mlima mwingine, right? Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.